Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukujuza yale yote makubwa ambayo yana make headline katika vyombo vya habari hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili na umekuwa ukiweza kusikia yale makubwa yote ambayo yanaendelea sasa hivi katika usajili katika anga zote za kimichezo, hususan katika vile vilabu vyenye mashabiki wengi na wapenzi wa soka ambavyo vimebeba hisia za mashabiki wengi. Hapa nazungumzia Kariakoo. Hapa timu hizi zote mbili ambazo zinazidi kuchuana katika swala zima la usajili, kuhakikisha wanaweza kufanya vizuri panapo majaliwa msimu ujao. Kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kubonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 popote pale ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri. Basi bila shaka wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kuhabarika, kwa kuweza kuwa karibu na Winner Media. Weka maoni yako kwenye upande wa comment hapo, basi bila shaka utakuwa umeweza kupata manufaa ya kuweza kuandika maoni yako na utaweza kujibiwa wakati wowote pindi ambapo utakapoweza kuyaacha hapo katika upande wa comment. Karibu. E bana, unafahamu ya kwamba sasa tunazungumza kuhusiana na kile kinachoendelea katika michezo anga zima lote. Tunaweza kulizunguka na kuweza kujua taarifa zote kubwa za kimichezo zinazogonga vichwa vya habari. Unafahamu ya kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Inaelezwa kwamba kuna nyota ambao wanaondoka ndani ya kikosi hicho, huku wengine wakiweza kuvunjua mikataba kwa kile kinachoelezwa kwamba ni kwa sababu wanaona kuna haja kuendelea kusalia nao ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kuweza kupisha maingizo mapya. Taarifa kabla tujafika kwenye taarifa hiyo, kuna taarifa ambayo imeweza kuingia muda huu kutoka kwa Jemedari Saidi. Huyu ni mchambuzi wa soka, ameweza kuthibitisha kile kinachosemwa na mashabiki wengi juu ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama juu ya kuweza kusajiliwa katika kikosi cha klabu ya Yanga na kuweza kuondoka kwa mabingwa wa ngao. Hapa nazungumzia mabingwa wa ngao ya jamii pamoja na mabingwa wa kombe la Muungano Simba Sport Club. Anasema ya kwamba wanaoumizwa na taarifa za Clatous Chama kugoma kuongeza mkataba Simba na kujiunga na klabu ya Yanga ni wengi. Linalojulikana ni kuwa Simba itang'oa yeyote, sidhani kama wageni watazidi ama watazidi au watakaobaki watazidi watatu katika usajili ujao, kwa maana watakuja wapya 7 au 9 kulingana na mahitaji ya kocha mpya mwenye asili ya Afrika na Ulaya. Hapa ndani pia kisu kinaendelea kuchanja, wanaokota wala wasijisifie sana, yani kimaanisha wanaenda kumchukua Chama ni kama wanamuokota, wasijisifie sana. This time is lily, yani huu muda ni sawa. Chama anakwenda, habari za uhakika atacheza na Pacome na Aziz Ki timu moja, bado utambulisho tu zikiisha hizi figisu za madeni yaliyokubuhu ya FIFA. Unaona, akimaliza kusema hivyo kwamba Chama ni kweli anaelekea katika upande wa pili wa klabu ya Young African. Ukipitia maoni ya mashabiki anasema kwamba Chama ni mchezaji mzuri, anaitwa Emmanuel Mashaka. Unaona, akiweza kumaliza hivyo. Katika hilo misipo dua langu Chama atoke Simba waje wengine. Unaona, anaitwa George Shine anasema kwamba PSG walishawahi kuwa na wachezaji bora sana lakini hawakufanikiwa lolote. Tusipende sana kukuza wachezaji, mfano Mayele alivyokuwa Yanga aliperform wakamtukuza sana, alivyoondoka aliacha timu inafanya vizuri tu. Sasa huyo Chama wa nini na wa nini? Unaona, Chama mwenyewe kashajichokea, watamkataa wenyewe tu, atawekwa benchi hadi Nzengeli kozi kukaba ajui. Anaitwa Simon Joseph. Shida wanaumizwa, ila anayetoa hela zake nani anamsaidia? Acha aende, ili amtoa hela apumzike. Anaitwa Selemani Hamisi Kilima. Lakini tukipitia taarifa nyingine ambavyo inaelezwa mara baada ya kuweza kupata taarifa nyingine juu ya kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga, inaelezwa wachezaji wa Yanga waliosajiliwa na wale wa zamani wataanza kuripoti kambini kuanzia Jumatatu ya tarehe 1 Julai ya 2024 tayari kwa ajili ya kuanza pre-season, yani kujiandaa na maandalizi ya msimu ujao. Mkataba wa Chama umeweza kuwekwa wazi bayana kabisa. Chama amesaini mkataba na klabu ya Yanga na mkataba huo ni wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuweza kuongeza mkataba mwingine. Hii ni taarifa kutoka kule kwao nyumbani kwao Zambia kupitia moja kati ya kurasa zinazoaminika kabisa za wachezaji wa ndani wa Zambia juu ya mikataba yao ambapo inavyosomeka mpaka hapa tunapozungumza. Taarifa inasema kwamba kwa mujibu wa sosi kutoka Zambia, Clatous Chama amesaini mkataba, yani pre-contact, yani mkataba wa awali na Yanga kama ifuatavyo, ambapo inaelezwa kwamba amesaini mwaka mmoja ambapo atakuwa analipwa mshahara kwa mwezi dola 13,000 sawa na pesa ya Kitanzania shilingi milioni 34, huku akiweza kupatiwa ada ya usajili ambayo ni dola 150,000 sawa na shilingi milioni 395 kama sehemu ya kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo utaweza kumshuhudia Clatous Chota Chama akijiunga na klabu ya Yanga. Taarifa ambazo za uhakika ni kwamba Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki na wachezaji wengine kama kina Khalid Aucho ambao walikuwa wakitamani kumuona Chama wakiweza kucheza naye, hatimaye wameweza kufanikiwa kwenye hilo mara tu baada ya Engineer Hersi kuweza kufanikiwa kuweza kudaka saini ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye alikuwa akikipiga pale katika klabu ya Simba Sport Club, hatimaye ameweza kujiunga na miamba ya soka ya Tanzania, mabingwa mara 30 katika ukanda wa Afrika Mashariki. Huwezi kutaja timu yenye makombe mengi Afrika Mashariki ukaacha kuitaja klabu ya Yanga. Kwa hiyo usajili ndio unavyosomeka hivyo, na pengine tusubiri yale ambayo yanaendelea sasa hivi, huku ukiweza kushuhudia Simba wakimuongeza mkataba Mzamiru Yassin akiweza kusaini mkataba wa kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kwa muda usiozidi miaka miwili, akiweza kusalia mpaka pale 2026. Pia ukielezwa kwamba klabu ya Simba ipo katika mazungumzo ya kiungo wa timu ya Petro Luanda Angola, hapa nazungumzia Pedro, ili kusaini ama kuchukua nafasi yake katika klabu hiyo, kwamba inavyoelezwa kwamba wenyewe wameshaweza kumaliziana rasmi. Mshambuliaji Prince Dube amekamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa mwaka wa miaka miwili. Mshambuliaji huyo atatangazwa mwanzoni mwa mwezi Julai kama ambavyo wengine watatangazwa pia, ambavyo inaelezwa kwa sasa. Weka maoni yako hapo chini juu ya taarifa hii ambayo nimeweza kukusogezea. Wewe umeipokeaje?